Oa, tulia.
What is vipi bosi wangu?
Oa, nimekwambia tulia, sio?
Nimeshatulia.
Oa, mtoto, mbona nichukulia baridi wewe? Eh? Mbona nichukulia poa wewe? Unanichukuliaje? Kwa hiyo mwanangu uko tayari kuuza roho kisa mchumba, si ndio? Eh? Oa, sinaongea na wewe au?
Samani lakini yule ni manzi yangu, alafu ni kama hana hatia, yani ni bora ungenikaba mimi kuliko yule. Sijua mimi kitapa CUJ cover komando kikosi yani.
Oa. Oa jamani. Oa, unafagilia mapenzi? Oa, unafagilia mapenzi?
Yani hapana kitengo.
Oa jamii. Oa jamii.
Jamii na usikaje hapo. Sikiza hebu.
Oa.
Sikiza tuongee kiume. Yule manzi yangu afu ataniona low bet, low charge. Yani kama umemkaba mbele yangu, yani mimi ndo ananishusha mizani yani. Mimi ndo anani blow down yani, ananikata mawese. Sasa cha msingi mimi nisaidie tu hiyo pochi nimrudishie mchumba ili anipe ukapteni. Si unajua?
Kwa hiyo mwanangu unataka kuchukulia namba kwangu au sio?
Sio namba.
Wewe unataka kuchukulia namba kwangu?
Yani kwa Sichekelei maovu, sikiza, sichekelei maovu ila nakwambiaje, chukua hiyo.
Unataka kuchukulia namba kwangu wewe?
Chukua vilivyopo humo ndani. Afu mimi nipe pochi ili nimrudishia mchumba ananipa vyeo saluti.
Baridi, shika pochi.
Kiomboi.
Toa kila kitu.
Sasa watoto wa juzi tumeshaanza kukaba jamani.
Oa, siongee mara mbili, toa kila kitu.
No. Sijaongea, shika. Shika na kichwa cha chaji, japo haya haupo, wewe utajua utachajia. Nimebaki makeup sasa unapeleka wapi?
Tulia.
Kitengo hadi mimi. Captain Madevo. Sikiza sasa, sikiza sasa.
Baridi, potea.
Hapo umegusa vitambulisho. Mambo ya usalama yote yako huko. Kwa cha msingi, mimi chukua pochi, nitolee tu kitambulisho changu kimoja hicho cha ukoplo hicho ambacho kina yani nakitumia kuwatesea jamii.
Ah.
Hicho hicho. Hichi hapa, hichi ndo kila kitu mzee.
Baridi, potea.
Mimi nipotea wewe ndo upotee.
Wewe, mimi nipotee?
Kumbe mimi ndo umevunja kadi.
Potea.
Wewe Fatuma. Oya dogo, njoo njoo. Kako serious.
Nashukuru nimejua kisa salio, ngoja kwanza nitafute hela, kumbe shida sina salio, acha basi nkatafute hela, si ungesema kisa hela.
Baby, simu yangu, pochi yangu kwa. Umeona?
Nikajua wale nyungu kwa sababu wamejaa huu mtaa. Sikiza, mimi ndo kontawa. Yaani kabla hujaibiwa, ibiwa ukiwa haupo na mimi. Ila ukiwa na mimi labda uibiwe mapupu. Cheki mizigo yako.
Baby, una nguvu wewe.
Sio na nguvu, mimi nilikimbia.
Umeweza kuchukua pochi yangu.
Mimi jeshini walinyima chakula nikaondoka.
Baby, mbona simu hamna?
Simu. Unataka
Kulikuwa kuna simu yangu baby.
kuniambia uliweka simu?
Niliweka simu yangu baby, haipo.
Wakati namkimbiza mbona hujasema kulikuwa kuna simu?
Mungu wangu mimi jamani, simu yangu baby, kulikuwa kuna hela, kuna kadi zangu jamani.
Unajua mimi wakati nachukua hii pochi sikujua kwamba ndani kuna simu, na ungeniambia bwana, mbona mimi nimechukua kiulaini tu yani. Na alivyoniona mimi akaniambia vyeo vyako brother uliacha kukaba, mimi niliacha. Nikamwambia dogo, wewe umekaba juzi tu. Sishamkaba mpaka mheshimiwa. Mheshimiwa mwenyewe akaona sawa, wakabaji tuwapeleke CUJ. Ndio maana tukapewa vile vitambulisho vya Couple Intelligence, Sexual Service and Ability hapo maana. Yaani kwamba kama amekuibia, hiyo simu itapatikana.
Baby, itapatikana wapi baby?
Niamini mimi, pochi imepatikana wapi? Mbona Shedo hajaiba hizi? Na maana ameshindwa hata kwenda kujichora, kujimix. Sikiza, mimi nakwambiaje, pochi itapatikana, simu itapatikana, cha msingi hapa nyungu wengi. Kama vipi tusi twende? Tulikuwa tunaenda huko lakini turudi kwanza. Leo hii safari leo nishaiota.
Sasa baby, tunaenda wapi simu yangu?
Simu itapatikana au kuonyesha vitambulisho ili uniamini kwamba mimi ni Corporal Sexual Service Intelligence. Hem, twende bwana. Nyungu wengi huko sio akatupasulia maya. Mimi siogopi ngumi ila wanaweza kukupasulia ya visa. Hey, tayari bado. Twende tu. Hakuna kitu kilichotokea hapo. Kila kitu kiko sawa. Mna shida gani kocha?
Samahani njomba.
Samani ya nini? Mjombako nani?
Yaani unasikia njomba? Mimi ninatoka Mtwara. Naelewa. Nifika hapo stendi kasimu kanenzimia, sasa kuna mtu ananitafuta.
Wewe sikiza wewe, baby hao ndo hao hao.
Ndio baby, waliotuibia pochi na simu.
Tumetoka kuibiwa sasa hivi hapo. Ndio unajichanganya, umebeba maroba, unajia unataka tuingize mjini. Unatuona sisi Bon Town tumekuja jana.
Ah, hamna.
Kwenye mfuko umebeba nini?
Hizi nguo njomba.
Mbona umevaa mashuka?
Mimi ninatoka Mtwara.
Hamna mtu wa Mtwara kama wewe. Toe mdomo hapo. Toa mdomo. Nyosha mdomo. Nyosha mdomo, sikunje mdomo kama umeona kuna kinyesi hapo. Toka Mtwara, toka Mtwara kufanya nini? Toka Mtwara kufanya nini? Na dau umefuata nini?
Ada ninakuja kumwangalia mjomba.
Yaani umetoka Mtwara umesikia dasi yenyewe hela hatuna, umetoka Mtwara unakuja kuja.
Ninakuja kumwangalia mjomba.
Wewe hauna busha kweli wewe? Msuli wa nini?
Busha sina.
Wewe una busha, sikiza. Na kama huna busha unavaje kanga? Tembea bwana, hamna mtu anamjua mjomba wako. Tembea.
Basi.
Ile roba hujabeba mavi kweli. Hao ndio wezi wenyewe. Fatuma ni mjomba Saidi baba yako.
Kama vipi mama?
Safi tu.
Shwari.
Shwari.
Nasikia. Mazingira. Shinaye.
Sasa hii inatosha nini jamani? Hii ni ndogo kwangu, haitoshi chochote kile.
Mtoto wako na haraka ndio mimi nakukataga sometime moja. Tulia basi mama mtu sawa. Mimi kuna mazingira fulani nataka nikasukume hapa. Nikisukuma mimi nakufanikishia. Wewe lazima usome, nishakuahidi hivyo vyote vile hata kama fadhaa yako apende usome utasoma. Sawa. Hata kama mzee wako azingatie masuala ya shule, mimi kama mzee wako. Au mzee wako anakujua kuliko mimi? Niambie.
Amna.
Mimi napenda unavyochekaga tu. Hapo ni bless us. Hapa tu sitaki hapa, ni hapa tu. Oya we, hizo hizo. Wewe ndio maana nakukubali mchumba wangu, sio unajua? Sasa sikia. Tuongozana ondoka mwenyewe.
Ah, ni tena tu mwenyewe.
Kwenda mwenyewe. Pita nikuone unavyotembea kwanza. Peace ya msela hiyo.
Ah, bye.
Peace ya take care. Oya we, mchumba. Mamtu. Mamtu.
Nashukuru nimejua kisa salio, ngoja kwanza nitafute hela. Kumbe shida sina salio, acha basi nikatafute hela. Si ungesema kisa hela, ndo nafanya nkosela. Si ungesema kisa hela.
Bye, shikamoo.
Kama mali tikia mwenyewe. Unatoka wapi? Unatoka wapi?
Ba, mimi nimetoka tu hapo kwa marafiki zangu.
Rafiki zako kutoka kwa wanaume, ushaanza mambo ya wanaume. Mimi nahangaika kwa ajili yako kutafutia hela uende chuo, unanengeneka. Nitakukata miguu mfupi wewe, kiwemo kaka nyumbani hapa. Mimi nahangaika kwa ajili yako. Unanisumbua. We mweu nini wewe? Mwangia kofia lake lile. Wewe unijui nikukamata. Nitakutia makofi. Si unacheka mimi nina hasira. Siku nikutia mkononi, nikukutia kwa ukijaa. Ah, mimi unaona hivi hivi. Mwangalie hivi. Mimi nahangaika kwa ajili yako unaonekana nengeneka tu. Kwa rafiki yangu, rafiki yako gani? Haya, ingita huko. Tulia hapa. Usiniangalie wewe, wewe. Mbavu. Pumbavu. Mimi nahangaika kwa ajili yako unatoka kijinga jinga wewe. Takushuti. Nani huyo? Ah.
Samahani dada. Kwema? Unasikia sasa dada? Mimi hapa nilipo nimetoka Mtwara. Umeona? Nimefika hapa mwenyeji wangu hapatikani. Nilikuwa naulizia kwa mzee nani yule aliniambia mzee Saidi.
Mimi mwenyewe hapa mgeni, unaona? Sielewi yani maeneo yoyote, sina hata wiki. Kwa hiyo sijui.
Kwa hiyo wengine. Sasa mbona kama mtaa umekupendeza kama kwako vile?
Mimi yani huku ni mgeni na wiki tu, labda uende huko mbele ukaulizie watu.
Hivi huku natoboa kweli?
Mimi yani hata sielewi chochote. Kwa hiyo labda uulizie watu wengine pia wanaweza kukusaidia.
Nimetoka mbali.
Haya bwana, baadaye.
Haya sawa. Kumbe Dar es Salaam watu kule Mtwara wanalima vikorosho, utasikia oh, nakimbia Dar es Salaam. Mambo ndo kama haya. Imeita. Haya Rabia Rasuli, umeniona leo. Njomba. Njomba, mimi nimefika. Nimefika muda mrefu kweli na kupigia simu upatikani.
Ah, yani mjomba nimefika muda kweli, viatu nimekata. Hivi kweli Dar es Salaam watu wanaibia na mfuko kweli, mtu anataka kuniibia mimi kiroba cha nguo kweli mjomba, kweli mjomba? Ah? Yaani mjomba mimi nina kazi ya kuzunguka mtaa nzima. Mpaka watu wanasema, "Oh, huyu chizi mpya." Ha? Eh, mbele naliona gari. Ndo nimefika. Ah, haya nakuja mjomba, ninakuona. Ah, yala bila rasuli mnaniona kupigwa vibao kote, mwisho nimefika. Ah, hali salama. Ay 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 ay.
Nashukuru nimejua kisa salio, ngoja kwanza nitafute hela. Kumbe shida sina salio, acha basi nikatafute hela.
Oe, simama hapo.
Si ungesema kisa hela,
Mzee shikamoo.
ndo nafanya
Unajifanya sana kuhudumia. Unajifanya sana kuhudumia watoto wa watu. Kuwa makini. Kuwa makini na mwanangu, achana na mwanangu.
Mzee nisikie.
Achana mimi nikusikize nini? Naomba achana na mwanangu. Mimi nitamsomesha mwenyewe mwanangu. Unajifanya sana unataka umsomeshe kitu gani? Kama mwenyewe nimeshindwa. Achana mwanangu. Kuwa makini. Take care.
Faza, mimi mpaka kusimama hapa nimekuheshimu kinoma. Sasa mimi ninavyokuheshimu kama baba mkwe wangu, afu nakuja hapo nasimamisha unanichalazia namba, mimi sifagilii. Afu mwenyewe nakuweza vile vile, sawa? Mimi dakika 0 tu nakupandisha mashetani sasa hivi, sawa? Wewe niwezi kwa lolote mzee, usinitishe.
Kuwa makini. Nitakuharibia. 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 Take care.
Kwa mzee, oa faza. Oya. Hi? Oya mzee. Unanichalazia mimi au sio? Unanichalazia mimi au sio? Baridi, tutasomana. Wewe kila anayekupa namba sio kwamba nakuogopa, mwenyewe poa tu. Mimi naishi na wewe, siogopi uchawi, siogopi lolote. Wewe baridi, tutasomana. Wewe unachukulia poa nini maandazi nini kwa babako kiuno chako?
Nashukuru nimejua kisa salio, ngoja kwanza nitafute hela. Kumbe shida sina salio, acha basi nikatafute.
Mjomba, karibu.
Ah, asante mjomba.
Kama nilivyokuambia, upande wa kule tuna vyumba viwili tu. Kimoja tumefanya kama jiko, kimoja naishi na mume wangu. Ndio maana nimeamua nikulete huku uani. Kwa mjomba wangu nimekuleta huku, najua kabisa mjomba wangu bado ni kijana. Unaweza ukatoka ukaamua kurudi hata saa 8 za usiku, saa ngapi, ili usitusumbue mimi na mume wangu.
Ah, mjomba hapo unajua kuniweza hapo.
Wewe utaishi huku.
Ah, sawa.
Sawa mjomba wangu, lakini sio mjomba wangu unaniangusha. Umetokaje kijijini hivi jamani?
Ah, yani mjomba sio kwamba nimetoka vijijini hivi. Ila wakati nakuja hivi, unaona, kuna mtu akataka kujaribu kukwapua ule mfuko. Si nimekwambia pale kwenye masala kufarangana farangana, viatu navyo kwenye kuchimba hivi, maana alinitolea mbapali, sio anasema mbapali mbisi, akasema chia, usipoachia nakuua.
Mjomba umekaribishwa mjini.
Ah.
Okay, sawa, haina shida mjomba wangu. Vyote hivyo vimepita. Kuna viatu vya mwanao kule, utajaribu kuvaa kutoka hapo.
Tosha huu mguu umeshiba huu.
Vitakutosha, akitoka huko atakununulia vingine.
Tandosha. Kweli?
Haya, twende nikakuelekeze. Karibu.
Mjomba unaendelea siku hizi.
Mke wangu.
Mume wangu.
Mbona nyuma kule huku nikajua kwamba nini shida ni mbona huku mlango kuna shida gani?
Tuna mgeni mume wangu.
Kuna mgeni?
Yaani nimepata wageni, mjomba wangu amekuja.
Mjomba wako tena?
Ndio.
Yuko wapi?
Yuko ndani huko, nilikuwa namuonyesha
Mjomba. Ah, mjomba bwana nikiona chuma nikiona.
kizuri.
Nashukuru nimejua kisa salio, ngoja kwanza nitafute hela. Kumbe shida sina